Hapa.
Yaani hapo ni kweli tunamsaidia ili tuweze ku speed up hiyo kazi, maana vinginevyo watashusha kwa kuzitupa maya, yatatawanyika mawaya, itakuwa ni kazi mara mbili. Kwa hiyo hapo tunatumia hiyo kreni kunyanyua hizo waya kuweka chini ili gari lao likija iwe rahisi kuinua kuwapakilia.
Kule kreni iko wapi?
Kwa sababu hapo ni short term kwamba labda itakaa siku 3 5.
Sasa tabebaje hivi kupeleka huko? Hizi waya.
Naomba msaada kutumia kreni hii hapa kuwekea kwenye gari.
Issue ya transformer ikoje?
Transformer walisharuhusiwa kwamba walete hizo transformer za 33, wapewe za 11. Hiyo mkoa ulishawaambia kwamba walete ya 33 ambayo iko kwenye mradi kwenye scope, alafu wao tutaomba ya 11. Lakini tulishakubaliana, haina shida.
Sasa hizo za 11 ziko wapi sasa?
Za 11 sisi huku mkoani zipo,
Yesu anasema ameshindwa kufanya kazi sababu hamjamletea huku.
lakini kuna sehemu gani ya kuweka transformer ya ambako kumejengwa panahitaji transformer? Hamna.
Hebu mwambie wapi unataka kwa transformer.
Kuna transformer ambayo tunatakiwa tuiweke hapa ya Lumo ambayo hatujapata bado.
Lakini Lumo
Si ndio hiyo tulikuwa tunajenga mkuu.
kujenga sasa hivi, maana Lumo tunajenga sasa hivi bado haijajengwa, ndio ameanza jana, si juzi.
Ndio.
Kwa hiyo bado tatizo tu transformer kwa line ikaisha, haina transformer. Lakini transformer kuu ziko hapa store, walete hiyo 33, wanabadilisha na ile ina shida.
Asante mkuu, kazi njema.
DC huyu mbabaishaji.
Maelezo sasa.
Nyinyi nipo na babaishaji, mimi nataka niwaambie. Mmebebwa lakini hambebeki. Kusikiza maelezo ya manager huyu. Kwa hata vifaa hamna. Store yenyewe ya vifaa vyenu hamna, mnategemea store ya TANESCO. Maanake TANESCO anawasaidia hawa kukwepa gharama zenu za uendeshaji, wakati sio kazi ya TANESCO, ni kazi yenu nyinyi kama kampuni. Haya mleta wameshushwa hapa, crane ya kutoa hapa hamna, wanataka TANESCO wasaidie crane. Wanatakiwa wachaji, sio bure. Kwa sababu hao wanafanya kazi, wanalipwa fedha, hawafanyi kazi ya bure, hawatoi msaada, wanalipwa na serikali. Sasa mkikaa mguuni kwa TANESCO hapo wanapata mteremko tu, msikubali hicho kitu. Haya, magari yenyewe hana ya kuleta vifaa huko site. Hizi nyaya wakivuta hizi, kama wana timu ya kutosha, ni kazi ya siku moja tu.
Kama na genge.
Ni kazi ya siku moja tu. Lakini wamechukua mawaya wameyaweka hapa, store anayotumia ni ya serikali. Alafu ni gharama zao za uendeshaji na gharama hizo pia zipo. Serikali inamlipa, kumbe anatumia mgongo wa serikali. Mheshimiwa DC, msikubali kabisa ya mambo.
Shida.
Sasa baada ya kuwa mwajiri anasema yeye ndo atakayezileta REA.
Mwajiri ni nani? REA na TANESCO tunawajua zote ni taasisi za serikali.
Ni sahihi.
Wanaweza kugonganisha maelezo kweli?
Hivyo hujui kama TANESCO Arusha ndio akupe transformer na ziko pale Arusha. Ndio hujui hizo taarifa.
Nilichokuwa naelewa awali ni hicho. Sasa asubuhi nilipokuwa napata hayo maelekezo
Sasa nini nani kabadilisha? Huyu meneja anakwambia mpaka sasa hivi transformer zipo, lakini wewe hujafikia kazi ya kuweka transformer. Simuongee naye kwenye simu hapa, hujasikia?
ndio
Hujafikia hiyo kazi ya kuweka transformer. Nyinyi mnazuura zuura tu hapa toka mmekuja sasa hivi zaidi ya mwaka wanazuura tu hapa. Lakini TANESCO pia acheni kuwabeba hawa watu. Kwa nini mnawabeba hawa watu? Hata kama wanatumia ofisi ya serikali kama mizigo yao hapa, ndio mwachaji. Sio wanaweka bure. Kwa nini waweke bure? Wanalipwa hizo gharama zote, hizo overhead cost zote wanalipwa hawa. Hawafanyi bure. Au mnaona mmezungumza mmeelewana nao? Sasa kwa nini mnabeba na kiasi hicho?
hapa.
Gari yenyewe ya kuleta nyaya, unasema imeleta moja. Namwambia hiyo moja iko hapa, anasema imekufa. Sasa mradi mkubwa kama huu hata gari kubeba mizigo yenyewe huna. Ikifa sasa unachukua nyingine unafaulisha unaleta. Alafu unatoka Ngorongoro kutoka kule Arusha mjini mpaka huku almost 400 kilometers. Unaleta kigari kimoja kimoja. Hii kazi itaisha lini? Mkandarasi serious angechukua gari 10, 20 zinakwenda kwa pamoja. Sio gari moja ilete irudi, ikachukua nyingine ilete, tofauti yake ni nini? Bwana acheni babaishaji nyinyi watu.
Sawa.
Hamisheni.
Hizi nyaya sasa hivi nataka nikaone pale Waso uliposema mnavuta waya leo, nikaone mnavuta hizo waya. Na mimi siondoki sehemu yoyote mpaka nione waya zinavutwa pale.
Mrasibu, ni watangazia wateja.
Na?
Ni watangazia wateja kuzima.
Wewe zima.
Hapana, sijatangaza.
Sasa mteja unamtangazia nini wakati umeme wenyewe hamna? Asilimia kubwa huko hakuna umeme. Wakikuona umezima alafu unapeleka huduma ni kitu cha tofauti, hamzimi kwa makusudi.
Basi tutalifanya hivyo.
Lakini mwasimamie hawa, mbona kama mwashinda hawa? Wanaonekana mwakalia kichwani, kwa nini? Mbona mnafanya kazi kishikaji sana nyinyi hii kazi? Lakini DC inabidi uwe mkali, usicheke nao hawa watu. Wanatuharibia serikali. Kwa sababu kama ingekuwa kazi ya muiwezi, semeni kazi ya muiwezi, serikali mpatie mtu mwingine. Na mimi nitaongea leo mkurugenzi mkuu wa REA, nitaongea na TANESCO, nitaongea na waziri na wengine wote waliobaki huko juu.
Sawa.
Toka mmeanza huu mradi mnasumbua. Watu wanataka kupata hizi kazi lakini hawazipati. Nyinyi mmezipata, mshukuruni Mungu kwa kufanya kazi. Mkienda site kwenyewe, baadhi ya watumishi wenu wanauza nguzo. Huyu kauziwa sura laki na 40, huyu kauziwa sura 100,000. Ukija kwenye utendaji wa kazi wenyewe hakuna kazi inayofanyika. Nataka tukutane pale Waso nikaone mnavyovuta waya hizi. Mmeniambia leo mnaanza kuvuta waya. Nataka nikaone mnavyovuta hizo waya. Na mimi nataka niwaambie, nitakuweka lock up wewe ndugu yangu, nakwambia kabisa. Mimi siwezi kutoka kwa all the way nikaja hapa kucheka cheka na nyinyi. Nataka nikaone leo mnafunga, mnavuta hizo waya.